Sio Festo peke yake ndiye aliliona lile gari, hata wale polisi wawili pia waliweza kuliona, lakini walipoona limeelekea upande mwingine wakaachana na mawazo kufikiria kwamba gari hilo ndilo lilikuwa ni gari la Kapteni Chui Mchafu. Kwa hivyo wakaendelea tu na safari yao ya kulifuata gari la Jensen ambalo sasa lilikuwa katika spidi ya wastani tu likizidi kuchochora kuelekea Matogoro na kisha Chemchem na kuingia kwenye misitu ya Matogoro. Lakini walipofika maeneo ya Matogoro kanisani, Festo aliona wale askari polisi wawili wakiwa wanasimama pembeni ya barabara eneo fulani hivi lililokuwa na miti miti. Pitiliza haraka hapo usisimame, alizungumza vile Festo kumwelekezea bodaboda akiwa anahofia kwamba kama atasimama pale basi wangeshtukiwa kwamba walikuwa wanafuatilia wale askari wawili ambao wao walikuwa wanafuatilia lile Toyota Vitz la Jensen na bodaboda kufanya makosa. Alivuta mafuta na kuwasogelea kisha akawapita, huku Festo alikuwa anawatazama kwa makini sana, na ndipo alipogundua kwamba wale polisi walisimama pamoja na mtu mmoja ambaye hakuwa anamjua. Ni kama walikuwa wanajadiliana jambo hivi na kupeana ripoti fulani hivi. Festo hakuweza kabisa kujua walikuwa wanajadiliana kitu gani. Yeye alipitiliza tu na kutafuta njia nyingine ya kutokea upande wa Makambo, ikiwa ni njia ya mkato kutokea mjini, na kuelekea anatoa simu yake kumweleza Bwana Haule juu ya zoezi lake lilipokuwa limeishia, yani ile kazi aliyokuwa amepewa ya kuwafuatilia wale askari wawili kwenye bodaboda. Karibu sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa 3. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu utampata kwa 0717 924 403. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini kama utainstall application ya SmixApp unaweza kuipata simulizi yote kabisa msimu wa 3 huko na ukaenjoy kisa hiki mpaka mwisho kabisa. Mara baada ya kuhakikisha kwamba ni kweli kabisa akina Tina walikuwa wanaelekea kule porini, yani shambani kwa Bwana Yasoni, waliwajulisha wenzao na wao wakaanza kurudi mjini. Wawili walikuwa wamebeba na mshikaki na huku Chris alikuwa amepanda kwenye pikipiki moja, huku akiwa na uhakika kwamba mpango wao unaenda kufanikiwa. Walielekea Mahenge wakiwa wanatumia barabara ile ile ambao walikuwa wamejia, lakini basi wakiwa wanakaribia kufika njia panda ya Makumbusho pamoja na Mashujaa, wakaliona gari moja likija usawa wao kwa mwendo mkali kweli kweli. Ni kama watu walishtuka sana kwa mwendo ule wa gari liliwapita kwa spidi ya ajabu sana, na watu waligeuka kusoma jina la gari ambalo hili lilikuwa ni BMW jeusi. BMW walisema wote kwa pamoja, na kisha kila mmoja akatulia kwa sekunde kadhaa, huku pikipiki walizokuwa wamepanda zilikuwa zinaendelea tu na safari. Ni kama vile kuna kitu kilipita vichwani mwao juu ya gari hilo BMW jeusi. Mita 50 mbele ikasikika sauti ya ghafla ya Koplo Chris ikiwa inaamrisha, geuza pikipiki haraka. Hapo ikawa ni kama kwenye mashindano ama wameona kitu cha hatari mbele yao. Madereva wa pikipiki zile walipunguza mwendo haraka na kisha kugeuza pikipiki. Fukuza ile gari ambalo tumepishana nalo pale, alizungumza vile Chris, huku wale madereva wa pikipiki waliokuwa wamebeba wakaanza kuvuta mafuta kulifukuzia lile BMW ambalo sasa waliweza kuona taa za gari hilo likizidi kuyoyoma, ambazo hazikudumu machoni mwao kwa sekunde kadhaa tu zikapotea. Kaka, tutalipata kweli ile gari? Aliuliza pale bodaboda aliyekuwa amembeba Chris nyuma yake. Vuta mafuta mzee, ni muhimu sana kulipata hilo gari, alizungumza pale Chris kwa sauti ya kuamrisha kweli kweli. Mara baada ya kutoka msibani sasa na kwenda majumbani mwao kuoga na kubadilisha nguo, ikiwa ni pamoja na kusalimia familia zao, mapacha watatu sasa hawa walikutana nje ya jengo la hospitali la mkoa ambako huko waliambizana wakutane kwa ajili ya kwenda kumsalimia Inspekta Danieli, na ndio muda ambao Haule alipokea simu kutoka kwa Festo akiwa anampigia. Niambie Festo, wamekuacha kwenye mataa nini? Aliuliza pale Haule wakiwa wanatembea kwenda kwenye wodi aliyokuwa amelazwa Inspekta Danieli. Bosi hawajaniacha kwenye mataa, alizungumza pale Festo Anthony ambaye alianza kumweleza jinsi alivyowafuatilia wale askari wawili waliokuwa kwenye pikipiki mpaka walivyoisha pale Matogoro kanisani. Walikutana na mwenzao mmoja ambaye kiukweli Festo alikiri kwamba mwenzao huyo alikuwa hamfahamu kabisa, lakini ni kwamba walikuwa wanafuatilia ile gari la Jensen ambalo lilikuwa limembeba Tina, ambalo limeendelea tu na safari kuelekea nje ya mji. Alizungumza vile Festo huku akina RPC pamoja na staff officer wakiwa wanasubiri kusikia kile ambacho Festo alichokuwa anazungumza na simu kwa Haule. Kwa Tina anapelekwa wapi sasa? Aliuliza vile Haule. Bosi, lile gari limeelekea mashariki zaidi, nadhani linaelekea Mahilo, alizungumza vile Festo Anthony. Hapo Haule akasimama ghafla Na uso wake ulionekana kujawa na mshtuko kweli kweli. Akina RPC nao wakasimama sambamba na Haule mwenyewe. Umesema kwamba linaelekea Mahilo kwenye ile njia kwenda Msumbiji? Wanaenda kufanya kitu gani sasa? Aliuliza pale Haule huku akiwa anajua kabisa kwamba swali hilo halitoweza kujibiwa na Festo. Kweli bosi, sijui kabisa wanaenda kufanya kitu gani, alizungumza pale Festo, na hapo Haule akatoa simu yake sikioni taratibu, na huku alikuwa anautazama usoni akina RPC pamoja na staff officer ambao hawa walikuwa wanamtazama tu Haule kwa mshangao, na kwa mapigo yao ya moyo alikuwa anaanza kwenda kasi, maana alionyesha kabisa kwamba ile taarifa aliyokuwa ameipokea Haule kutoka kwenye simu ilikuwa ni taarifa mbaya ambayo alikuwa anazungumza nayo. Eti mnakumbuka kuna vijana waliokuwa wameuawa na gari kuchoma moto, walikuwa ni wapi vile? Aliuliza vile Haule wakiwa bado tu wamesimama kwenye korido ya jengo la daraja la pili la hospitali. Ilikuwa ni Matogoro kwenye barabara inayokwenda Mahilo karibu na chuo cha walimu, alijibu vile staff officer, na kisha Haule akaongeza swali jingine tena. Na Inspekta Mchopa naye alifia wapi? Aliuliza vile bwana Haule. Hapo kina RPC walitazamana tena kabla RPC hajajibu swali hilo. Ni kilomita 6 ndani ya msitu wa Matogoro, barabara ya Msumbiji. Ina maana kwamba bwana Haule umesahau kabisa ama kuna jambo umegundua? Aliuliza vile RPC. Tusubiri kusikia lolote, alizungumza vile Haule huku akiwa anaanza kutembea kuelekea kwenye wodi aliyokuwa amelazwa Inspekta Daniel. Sijakuelewa Haule, una maana gani kusema kwamba tusubiri lolote? Maana umetaja tu marehemu aliyofariki na sehemu alizofia basi na umekaa kimya, alizungumza vile RPC kwa sauti iliyojaa mshangao, na huku alikuwa anaingia ndani ya wodi na kumkuta Inspekta Daniel akiwa na Judith akiwa jirani kabisa ya kitanda hicho ambacho Daniel alikuwa amelala, na huku alikuwa anamsaidia kupata chakula tu kama alivyokuwa amefanya mchana wakati amekuja na chakula. Ilionyesha kwamba mapenzi yao Daniel pamoja na Judith yalikuwa yamerudi kuwa moto moto kweli kweli. Mimi sio mtabiri wa mambo yajayo, lakini tusubiri muda mfupi ujao, alizungumza pale Haule kwa sauti ya chini, kisha ni kama wakapotezea tu yale maongezi waliosogelea kina Daniel pamoja na Judith ambao hawa waliwaona wakiwa wanatulia tu na kupunguza zile mbwembwe za kimahaba mara baada ya kuona wao walikuwa wanaingia pale hospitali. Tukianza na wale askari waliokuwa ndani ya pori wakisubiri Toyota Vitz la jinsi lilipita kusudi walifuate kwa lengo la kulishambulia. Walikuwa bado tu wametulia ndani ya magari yao mawili. Walikuwa wanatazama mwanga wa gari lililokuwa linakuja kwa spidi ya wastani tu, ambalo hili lilikuwa linakuja na kuwapita pale ambapo alikuwepo wao, na kisha wao walisikilizia tu kama dakika mbili, na kisha PC Nyarusi akatoa amri ya kuondoka kwa dereva wake. Ondoa gari. Hapo magari yakawashwa na kisha kuondoka kwa spidi ya ajabu kulifuata ile Toyota Vitz ambako lilikuwa limeelekea, pasipo kujua kwamba mbele yao kilomita kama 14 hivi kulikuwa na mtu amejificha sehemu anawasubiri tu akiwa na AK47, na huko alikuwa anawasiliana moja kwa moja na mtu ambaye alikuwa nyuma kabisa ya safari hiyo ndani ya BMW jeusi. Alikuwa anakuja kwa spidi ya ajabu kweli kweli, kilomita 2 nyuma ya magari hayo mawili ya polisi akina PC Nyarusi. Wakati ule ule pia Kopro Crispini pamoja na askari wenzake sasa wawili ndio kwanza walikuwa wanamaliza eneo la Mahilo na kuanza msitu mnene. Walikuwa katika mwendo ambao wao waliona kwamba walikuwa na mwendo mkali mno, lakini mpaka wanafika pale hawakuwahi kabisa kuliona gari BMW ambalo walikuwa wanafukuzia. Ongeza spidi tuliwahi hilo bwana, alipiga kelele Chris huku akiwa anatoa simu yake, maana aliona kabisa kwamba hawezi kuwahi kulipata ile gari na kwa pikipiki ilikuwa katika mwendo mkali mno. Chris alitoa simu yake na kisha kumpigia PC Nyaluti kusudi amweleze juu ya gari ambalo lilikuwa linakuja nyuma yao, ambalo moja kwa moja walihisi kabisa hilo lilikuwa ni gari la chui mchafu. Simu iliita sana, lakini kabla haijakata ikawa imepokelewa. Afande, tunalifuata gari la wale wajinga, nitakujulisha maana liko mbele yetu tu mita chache tu hapa, alizungumza pale PC Nyalusi na kisha kukata simu ile. Unakataje simu yangu ya mjinga wewe? Alilalamika pale Chris huku akiwa anapiga tena simu kwa Nyalusi. Wakati akina Chris pamoja na Nyalusi wanawasiliana kwa simu ile, tayari jinsi ya machui mchafu aliyekuwa ndani ya BMW jeusi ambalo hili lilikuwa linakuja kwa spidi kweli kweli, na kweli lilikuwa limewasha mwanga hafifu. Lilikuwa linasogelea kabisa karibu na msafara wake na PC Nyalusi wenye magari mawili, na kwa jinsi ni ndani ya gari hilo alikuwa amevalia mavazi yake ya kazi na kipande chake cha ngozi ya chui usoni, na kwa pembeni yake ya siti alikuwa amelaza silaha yake ya kazi M17 pamoja na bastora, akiwa anapanga kuwafanyia shambulizi moja la kushtukiza ambalo hili lisingemwacha mtu hata mmoja salama. Yani hakutaka kabisa wafike kule kwenye makazi yake. Kumbe Nyalusi alipokata simu kwa mara ya kwanza huku safari ikiendelea, yeye pamoja na wenzake walianza kuliona gari waliokuwa wanafukuzia mbele yao mita kama 400 hivi, lile Toyota Vitz la Jensen ambalo walizidi kulisogelea kwa spidi, na huku askari walikuwa wanajiandaa kulishambulia kwa silaha walizokuwa nazo. Na ndio wakati ambao Nyarusi aliona tena simu yake inaita mfukoni. Alitazama mpigaji alikuwa ni nani, akaona namba ya Corporal Chris ndio ilikuwa inapiga. Alipokea simu ile. Afande vipi, nimesema kwamba nitakujulisha, ngoja kwanza tumalize kazi bana, alizungumza pale Nyarusi, na kabla hajakata simu alishangaa kuona mwanga mkali wa taa za gari ukitokea nyuma yao. Ulikuwa ni mwanga wa ghafla ambao uliashiria kwamba kulikuwa na gari nyuma yao lilikuwa limeshawakaribia kabisa. Gari hilo lilikuwa linakuja katika mwendo mkali sana. Nyarusi akashuka na kuelekea nyuma kuangalia hilo gari lilikuwa limeongezeka lilikuwa ni gari gani? Lilikuwa ni gari la nani? Hapo hapo akamsikia Chris akiwa anazungumza kwenye simu ile. Sikiliza wenye Nyarusi, ni kwamba mnaingia kwenye hatari kubwa sana sasa hivi. Nyuma yenu kuna gari linakuja, na ni gari la. Kabla Corporal Chris hajamaliza kauli yake, akamsikia Nyarusi akiwa anazungumza kwa sauti ya mshtuko kweli kweli. Chui mchafu. Ilikuwa ni sauti ambayo ilijaa mshtuko na hamaki ya waziwazi ndani yake. Ndo gari la chui mchafu ndio, lakini usipaniki, inabidi muingie porini kusudi apite huyo mshenzi alafu muendelee kumfuata nyuma. Alizungumza vile Chris akiwa anajua kabisa kwamba Nyarusi ametaja jina la mtu ambaye yeye alitaka kumtaja, lakini akajua kabisa kwamba inawezekana bado hajawafikia kina Nyarusi. Afande, lakini akajua kwamba inawezekana bado alikuwa hajawafikia. Afande, tumeshachelewa tayari, alizungumza vile Nyarusi ambaye aliweza kuliona gari hili likiwa mita kama 20 nyuma ya gari la mwisho. Lilikuwa linapunguza mwendo na kubana upande wa kulia wa barabara. Hapo akaona mkono wenye bastora unachomoza kwenye dirisha la gari hilo ambalo sasa aliweza kuliona live kabisa. Lilikuwa ni BMW jeusi ambalo walishajua kabisa mmiliki wa gari hilo alikuwa ndo Kapteni Chui Mchafu mwenyewe. Shambulia, alipiga kelele Nyarusi, lakini kabla hajamalizia kauli yake ya shambulia, alisikia mlio wa mlipuko wa risasi ambayo ilifuatiwa na mvunjiko wa kioo cha dirisha la gari lao ambalo hili lilikuwa ni gari la mbele, na Nyarusi alikuwa anahisi kumwagika kwa vitu kama tope la joto hivi ambalo hili alikuja kugundua kwamba ulikuwa na ubongo wa dereva wa gari hilo la mbele ambalo walianza kuyumba kwa fujo kwa kukosa mwelekeo. Ilikuwa inaonyesha kwamba dereva wa gari hilo ameshakula risasi tayari, na kisha gari hilo la polisi likajikita kwenye moja kati ya miti iliyokuwa pembezoni mwa barabara, huku askari waliokuwa nyuma yake wakajipigiza hovyo hovyo tu na kujibwaga chini, na huku wengine risasi zikiwaponyoka na kujipiga hovyo hovyo. Na mmoja wao alipiga risasi moja ya makombora ya RPG na hapo ikafuatia milipuko mikubwa sana. Huku dereva wa gari la nyuma alikuwa anajitahidi sana kusimama kwa breki za ghafla, lakini naye pia hakuwa na bahati, maana risasi ya pili kutoka kwa Chui Mchafu ilikuwa imeshasikika kama vile tu ilivyotokea kwa yule dereva mwenzake wa gari la mbele. Naye pia alihisi kitu chenye ncha kali kikichapa usawa wa sikio lake la kulia, kikaja kutokea usawa wa sikio la kushoto kikifumua kabisa kichwa chake, na damu nyingi iliyokuwa imechanganyikana na ubongo ikachafua kioo. Hapo sasa ikawa ni mtafaruku hivi, wakati wale askari wa kwenye gari la mbele walikuwa wanaendelea tu kulipukiwa na makombora yao wao wenyewe, huku akiwa anapoteza maisha, akiwa Nyarusi mwenyewe, ikiwa ni tukio ambalo Chris alisikia moja kwa moja kupitia simu yake ambayo baada ile katika mara baada ya mlipuko mkubwa kutokea. Askari watano wa gari la pili nao pia walipoona hivyo wakaruka haraka sana na kuanza kulishambulia gari hilo, lakini ilikuwa ni kama kumsukuma mlevi kwa Chui Mchafu tu, maana alichokifanya ni kurudi nyuma mita kadhaa huku bado akiwa anashambuliwa tu. Halafu alisimama kwa kuikata barabara, halafu akashuka kupitia upande wa pili wa gari. Mkononi alikuwa na M17 yenye risasi 30 na night vision, yani darubini ambayo ilikuwa inamwezesha kuona vizuri usiku ule. Akajibanza ubavuni mwa gari lake kuepuka mvua ya risasi iliyokuwa inatoka kwa wale polisi ambao walikuwa wameshatawanyika na kujibanza kwenye vichaka vya pembeni ya barabara, na walikuwa wanaendelea tu kusikia vishindo vya milipuko ya makombora kutoka kwenye ile gari la mbele na kuleta picha ya kutisha sana. Sekunde chache zilitosha kabisa kwa wale askari wa nyuma kumaliza kabisa risasi kwenye silaha zao. Mwenye RPG yuko wapi? Alisikika vile moja kati ya askari sambamba na sauti za mikebe ya risasi ikiwa inabadilishwa kwenye silaha. Na pamoja kwa moja Captain Chui akajua kwamba lazima hapa atapigwa bomu na wale jamaa, na kama sio yeye basi gari lake litalipuliwa na bomu. Kwa hivyo akatumia nafasi ile ya kubadilisha risasi kufanya namna. Jensen aliinuka haraka huku silaha yake akiwa ameelekeza upande walipo wale polisi, na pamoja kwa moja alikutana na askari mmoja wa polisi akiwa ameweka kombora la RPG begani. Bomu lilikuwa linaonekana wazi wazi kabisa mbele. Jensen ambaye alikuwa ameshatumia zaidi ya miaka miwili kujifunza matumizi ya silaha, kufumba na kufumbua, akapiga kichwa cha lile bomu kwenye kombora la RPG ambalo hili Lilisababisha mlipuko mkubwa sana na kumfanya yule aliyekuwa amebeba begani kutawanyika vipande vipande, huku wenzake wanne waliobakia wakianza kutawanyika kwa uoga. Hapo ndipo sasa walipoanza kula risasi za mgongoni kutoka kwa chui mchafu. Ukweli ni kwamba kina Kidubo walikuwa na imani kabisa kwamba leo lazima kitaeleweka tu. Walitulia kwenye meza moja kubwa huku akiwa anapata pombe na burudani ya muziki. Japo kwa upande wa Kumbala bado alikuwa ametawaliwa na hali ya wasiwasi kabisa. Vipi Kidubo, umezungumza na vijana wako kama umefikia wapi kwenye hiyo kazi? Aliuliza pale Kumbala. Ni kweli jamani, hebu kwanza wasiliana na vijana wako tujue kama wameshawamaliza washenzi ama namna gani. Hawezi kutua sisi tu hao. Lazima na wao wakione cha mtema kuni. Alizungumza pale Ganza akiwa anaunga mkono wazo la Kumbala kwamba Kidubo awasiliane na vijana wake akina Koplo Chris kujua wamefikia wapi. Alipiga simu alafu akaweka simu ile sikioni kusubiri ipokelewe ndipo azungumze. Sauti za milipuko ya mabomu zilisikika eneo kubwa sana la msitu. Ukiachilia mbali kule mbele walikokuwa wanaelekea na safari ya kina Tina pamoja na Dr. Mlindo. Hata mama Tina pia alisikia mpaka walipokuwepo akina Koplo Crispin ambaye pia mara moja alitoa amri ya kusimama. Na bodaboda zote mbili walizokuwa wamepanda zikasimama, kwa sababu hata simu ambayo alikuwa amempigia Nyarusi pia akaona imekata mawasiliano mara baada ya kusikia milio ya risasi. Na ndio muda ambao wao walisikia milipuko ya mabomu sambamba na mwanga wa moto kilomita kadhaa mbele yao ndani ya misitu ile minene. Tayari mashambulizi yameshaanza huko. Hebu subirini kwanza tusije tukashambuliwa na wenzetu, maana lazima watakuwa wanashambulia upande huu huu anaotokea huyo mpuuzi. Alizungumza vile Chris ambaye yeye na wenzake walikuwa wamesimama mita chache kutoka misitu ilipokuwa imeanzia. Walikuwa wanatazama kule mbele ulikokuwa unaonekana mwanga wa bomu ambalo sekunde chache tu baadaye ilifuatiwa na milindimo ya risasi ambazo ni wazi kabisa zilikuwa zinapigwa na watu wengi ambao bila kuuliza lazima angepata jibu ni kwamba wale walikuwa ni askari polisi wenzake. Lakini kabla hata mapigano hayajatulia, simu yake Chris alianza kuita. Alipotazama mpigaji alikuwa ni nani, aligundua kwamba alikuwa ni RC Kidubo. Hapo Chris alipokea haraka simu ile. Nipe ripoti Chris, alisikika vile Kidubo akiwa anauliza kwa sauti iliyojaa shauku kweli kweli. Afande bado anaendelea tu kushambulia na tena tumempata chui mchafu mwenyewe kabisa, alizungumza vile Chris, na hapo Kidubo akaonekana kufurahia sana taarifa hiyo. Basi poa poa, malizeni kazi kisha unipigie nikuelekeze mje sehemu mle bata na kusaza, alizungumza vile Kidubo kwa furaha, na kisha simu ilikatwa. Napo Chris alitulia kidogo mapigano yaishe kusudi awasiliane na wenzake kule mbele. Wakati akina Chris wanasubiri tu milipuko iishe kusudi wawasiliane na wenzao waliopo kwenye mapambano. Huko mbele kabisa sasa, Inspector Tina pamoja na Dr. Mlindo walikuwa wamesimama kilomita 1 mbele kutoka kwenye eneo la tukio. Walikuwa wanasikilizia tu milindimo ya risasi pamoja na mabomu ambayo haya kiukweli ilikuwa ni vigumu sana kujua kama yamelipuliwa kwa kupigwa risasi. Zaidi ya hapo ungejua kabisa kwamba alikuwa amepigwa makusudi tu. Muda wote Dr. Mlindo aliyekuwa ndani ya gari alikuwa anamtazama tu Inspector Christine ambaye alikuwa amesimama nje ya gari na bastola yake mkononi. Alikuwa anaonekana kujawa na wasiwasi mkubwa sana juu ya usalama wa Jensen. Yaani hawa washenzi au sio wanataka kitu gani kwangu hawa? Yaani mpaka wananisa kama na mabomu hivi kweli? Alijisemea vile Tina ambaye ni kama alikuwa anatamani kwenda kule kule ambako kulikuwa kunatokea mirindimo ya risasi ambayo hii ilidumu kwa dakika chache na kisha ilitulia. Hapo hapo Tina akasikia simu inaita. Alipoitazama alikuwa ni Jensen ndo anampigia. Tina akapokea simu kwa shauku kweli kweli. Jensen, vipi, uko salama? Aliuliza vile Tina kwa shauku. Sikiliza Tina, hebu geukeni alafu njoeni haraka sana. Alisikika vile Jensen kwenye simu ya Tina. Napo Tina aligeukia kwenye gari haraka sana na kisha kuzungumza. Dokta, naomba geuze gari tuwai, alizungumza vile Tina, na Dr. Mlindo aligeuza gari na kurudi kule ambako alikuwa ametokea. Haule RPC pamoja na staff officer walizungumza male matatu na Inspector Danieli, huku msichana Judith yeye akiwa anaendelea tu kumpatia chakula, na wakati wanaendelea tu na maongezi ambayo yalikuwa ya kawaida tu, mara simu ya staff officer alianza kuita, na staff officer alipoitoa mfukoni na kisha kutazama akaona kwamba mpigaji alikuwa ni Inspector Tina Benson. Alipokea haraka simu ile. Hello Inspector Tina, vipi, uko salama? Aliuliza pale staff officer kwa shauku kweli kweli, maana aliunganisha simu ile na usiku na taarifa kwamba Tina alikuwa anafuatiliwa na askari wawili wa jeshi la polisi, na kaisi labda pengine kulikuwa na jambo. Afande, mimi niko salama kabisa, lakini kuna tukio la kutisha sana limetokea huku. Ilikuwa ni sauti ya kuogofya sana ya Inspector Christina Benson, kwa sababu alionekana kuwa katika hali ya uoga mkubwa sana.
Hapo staff officer alionekana kushtuka sana. Alimtazama Haule huku akiwa anakumbuka maneno ya mtu huyo mfupi Bwana Haule aliyokuwa amezungumza muda mchache tu uliopita kwamba tutarajie kusikia jambo. Na wakati ule watu wote waliokuwa mle ndani walikuwa wanamtazama tu staff officer ambaye alikuwa anaonekana wazi kupokea taarifa mbaya muda ule. Alo Tina, hebu fafanua basi tukio gani hilo? Alizungumza vile staff officer huku akiwa anabofya simu yake kuweka loudspeaker na kuwafanya wenzake pia kusikia sauti ya Tina ilivyokuwa anazungumza. Afande, kuna ajali imetokea kwa sababu kuna magari mawili ya polisi yameripuka huku. Hata sijui chanzo ni nini. Alizungumza vile Tina kwa sauti iliyojaa uoga kweli kweli ambayo ilikuwa inasikika waziwazi kwa kila mmoja mle ndani, na kwa staff officer pamoja na RPC walikuwa wanamtazama Haule kwa macho ya mshangao, utadhani yeye ndo alikuwa ameshika simu ile labda, au ndo aliokuwa anawapatia hiyo taarifa. Sikiliza Tina, wewe tulia kidogo, alafu tueleze vizuri hiyo ajali imetokea wapi na ilikuwaje. Hebu tueleze vizuri. Safari hii alizungumza vile Haule, na hapo Tina alianza kusimulia jinsi ilivyokuwa. Mimi na Jensen tulitoka pale msibani na kuelekea nyumbani kwake. Yeye anaishi nje kidogo ya mji kwenye shamba lao. Kwanza tuliona watu wanatufuata kwa pikipiki, lakini baadaye wakatoweka. Alafu mbele kabisa tukaona magari mawili yanatokea porini, magari ya polisi. Hatukujua kabisa alikuwa na magari kwa ajili gani, kwa sababu nimesha nusurika mara nyingi sana kutekwa na kuuawa. Nikamwambia Jensen tuongeze mwendo, nao sasa wakaanza kuongeza mwendo kutufukuza nyuma nyuma. Sasa sijui ilikuwaje huko nyuma, maana tukaanza kusikia milio ya risasi na baadaye milipuko mikubwa sana kama ya RPG hivi, na magari yale yalianza kuungua moto pale pale. Hapo sisi tulikuwa tumeshafika mbali tayari, lakini kuona vile tukasimama na baadaye tukarudi katika eneo la tukio ambalo sasa tumekuta magari ya polisi, silaha pia zimetapakaa na watu wote waliokuwa kwenye magari wamekufa. Wengine hawatazamiki kabisa hata mara mbili. Afande alikuwa anazungumza vile Tina akiwa anasimulia mkasa ule, na hapo Haule akatabasamu kidogo. Kwa hivyo hapo ulipo uko na Jensen eneo la tukio? Aliuliza pale staff officer. Ndio afande, bado niko naye, alijibu vile Tina. Okay, sawa basi mtuondoke, mtusubiri hapo hapo. Hakikisha kuna mtu anakuja, na kama kuna majeruhi ataonekana basi mpeni huduma ya kwanza, sisi tunakuja, alizungumza vile staff officer. Lakini kabla hajakata simu Tina akazungumza tena. Tunaombeni basi mfanye haraka, maana hapa ni kama niko peke yangu tu. Huyu Jensen anaogopa sana yani. Kama nikivamiwa nitakuwa katika wakati mgumu sana afande, alizungumza vile Tina, na hapo staff officer akakata simu na kuwatazama wenzake. Hapo sijaelewa kabisa afande, na maana kwamba polisi walikuwa wanamfukuza Tina na mwisho wa siku wakalipuliwa na mabomu ama namna gani? Aliuliza vile Inspector Daniel kwa mshangao. Daniel alikuwa amelala tu pale chini kwenye kitanda cha hospitali. Hapo Inspector Daniel, hata sisi ndipo tunapohitaji majibu. Wacha kwanza tulishughulikia swala hili, alizungumza vile Haule na wakaagana kisha kutoka mle chumbani hospitali. Daniel, msipokuwa makini basi watu wengi sana watapoteza maisha. Hebu niambie hao polisi walikuwa wanamtafutia nini Tina? Alizungumza vile Judith kwa sauti ya upole na utulivu mara baada ya kina Haule, RPC pamoja na staff officer kuondoka mle chumbani. Judith, wewe achana kabisa na hizo habari bwana. Hazikuhusu kabisa. Tuongelee tu kuhusu mapenzi yetu mpenzi, alizungumza vile Daniel ambaye alionekana wazi kabisa alikuwa ameshaanza kuchanganyikiwa tena kwa taarifa ile ya kuuawa kwa polisi na tena walikuwa wanamfukuzia Tina. Lakini Daniel, siwezi kuacha kabisa kuzungumzia swala hili kwa sababu linakuhusu wewe mpenzi wangu Daniel, na mimi siko tayari kabisa kukuona na kukosa. Ndio maana nakuambia kila siku kwamba zungumza na baba yako. Kama umeshindwa basi mwambie hata mama yako kusudi azungumze naye, alizungumza vile Judith kwa sauti iliyojaa upendo na huruma kubwa mno. Judith, mimi naomba uende nyumbani, tutazungumza kesho, alizungumza vile Daniel. Alikuwa anaonekana kama alikuwa ameanza kuchukia hivi. Judith akasimama taratibu. Lakini Daniel, mimi nilikuwa nakushauri tu, sina nia ya kukuchukiza, alizungumza vile Judy huku akiwa anakusanya vyombo vyake na kuviweka kwenye kapu. Usiwe na wasiwasi kabisa juu ya hilo. Hii ni kazi ya jeshi la polisi na bado jeshi halijashindwa, alizungumza vile Daniel huku akiwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechukia. Lakini sidhani kama hilo unaloliwaza linaweza kufanikiwa Daniel, maana kwa jinsi mimi ninavyomfahamu huyo mtu, labda mrudi tena depo mkajifunze upya kupambana naye, ndipo mtaweza kumshinda. Na mwalimu wenu awe ni mwalimu aliyemfundisha yeye chui mchafu, au chui mchafu mwenyewe ndo awe mwalimu wenu, alizungumza vile Judith. Na wakati ule alikuwa ameshamaliza kukusanya vyombo vyake na kutaka kuondoka zake. Una maana gani wa Judy? Ina maana kwamba unamfahamu sana huyo Captain Chui mchafu ama? Aliuliza pale Daniel. Safari alikuwa anaonekana kama akiwa anashangaa hivi. Namfananisha tu, maana kuna siku alishawahi kunisaidia hata mimi pia. Nilishawahi kuvamiwa na majambazi akanisaidia.
Alizungumza vile Judy kisha akaanza kutembea kutoka nje ya chumba kile cha hospitali. Judy, hebu naomba usubiri kidogo. Ina maana kwamba ulishawahi kabisa kuiona sura ya huyo mtu? Aliuliza vile Daniel ambaye sasa alikuwa anatamani sana hata kunyanyuka pale kitandani kusudi amsogelee Judith ambaye alikuwa amesimama mbele kidogo huku akiwa anamtazama Daniel. Hapana Daniel, salama yangu ndio salama yako pia, alizungumza vile Judith na kisha kaondoka zake akimwacha Daniel akiwa anatamani kupiga kelele kumwita Judith ambaye alikuwa ameshatoweka kabisa nje ya chumba kile akiwa amefunga kabisa na mlango. Corporal Chris mara baada ya kuona mapigano mbele yake amesimama kabisa na huku mwanga wa moto ukionekana kwa mbali, ikabidi apige simu sasa kwa PC Nyalusi, lakini jibu alikuwa amelipata ilikuwa ni kwamba simu hiyo haikuwa inapatikana. Akarudia tena na tena kupiga, na wenzake walikuwa wanajaribu kupiga kwa askari wengine ambao walikuwa wanafahamu kabisa kwamba wapo katika eneo hilo la mapambano, napo pia walipata jibu hilo hilo kwamba simu zao zilikuwa hazipatikani. Lakini wakati wanaendelea tu kuhangaika na simu hizo, ndipo alipoona na kusikia mlipuko mwingine mkubwa sana mbele yao. Jamani, hebu turudi kwanza alafu tukawafuate wenzetu, alizungumza vile Chris, na hapo safari ikaanza kurudi mjini. Walipiga simu kwa askari wenzao waliokuwepo kwenye kituo cha polisi cha Mahenge kusudi wajiandae kwa safari ya huko porini kwenda kutazama sasa wenzao walikuwa wamekutwa na kitu gani na ni kwa nini walikuwa hawapokei simu. Lakini Chris ilibidi sasa warudi nyuma kwenda kuita msaada mwingine. Akina Haure tayari walikuwa wameshapiga simu kwa mkuu wa kikundi cha QRWAT kwamba waandae askari wa kutosha kusudi waelekee kule polini kwa ajili ya kutoa msaada ambako Tina alikuwa ameelekeza kwamba kuna ajali imetokea. Sasa alikuwa amesimama nje ya jengo la polisi headquarters ambalo hilo ndipo alipokuwa amepanga kukutana na askari wao. Nadhani sasa mtakuwa mmeelewa nilikuwa namaanisha kitu gani, aliuliza pale wakati wakiwa wanasubiri kile kikundi cha QRWAT. Ni kikundi cha usalama wa nchi na majukumu ya siri, yani Quick Reaction Weapon Attack Troop. Kweli hapa naanza kuamini kwamba usiombe huyu jamaa akahisi kwamba wewe ni adui yake, alizungumza vile staff officer kwa sauti ya kukubaliana na ukweli ule. Lakini kama chui mchafu ndiye aliyetekeleza hilo tukio, kwa nini iliwe la kushangaza kwa Tina? Aliuliza vile RPC ambaye alikuwa kimya muda mrefu. Ni kweli kabisa swali hilo lilikuwa lina maana kubwa sana kwa mapacha wale watatu, lakini ni kama vile Haule alikuwa tayari ameshapata jibu lake, maana kuonyesha kushangaa kabisa kama ilivyokuwa kwa mwenzake staff officer. Unadhani Tina ametiwa shaka juu ya tukio hilo? Aliuliza vile Haule. Wakati ule walikuwa wanaona magari mawili meusi aina ya Humvee yalikuwa yanaingia pale katika eneo ya hospitali. Kwa asiyejua magari haya ni kama yale ambayo huwa yanatumiwa na askari wa Marekani, yanafanana kabisa na gari aina ya Hummer. Unataka kusema kwamba Tina atakuwa amefanya jambo kwenye hili tukio? Aliuliza vile RPC kwa sauti ya kutia mashaka. Hilo halina ubishi kabisa. Kama ameweza kumteka babake mzazi na kujifanya kwamba anamsaka Majenseni, itashindikana vipi kuzuga mbele yetu? Alizungumza vile Haule wakati ule, na alishuka mtu mmoja aliyekuwa amevalia nguo nyeusi na vesti ya kuzuia risasi iliyokuwa imeandikwa QRWAT kwa rangi nyeupe pia. Alikuwa na silaha mkononi mwake na akaenda moja kwa moja mpaka waliposimama kina Haule, akapiga saluti kama ambavyo wanafanya wanajeshi ama polisi. Afande, mimi pamoja na askari wa utayari, jumla yetu ni 8 na tuko tayari kwa ajili ya kazi, alizungumza pale yule jamaa ambaye licha kwamba alikuwa na silaha mkononi mwake, lakini pia alikuwa amevaa miwani meusi pamoja na vifaa vya mawasiliano katika masikio yake. Yoke sasa uelekeo na mashariki Msumbiji Roji, kuna tukio limetokea. Polisi ambao idadi yao hatujaipata wameshambuliwa na umakini unahitajika, maana licha kwamba ni eneo hatarishi, lakini pia kuna askari moja na raia moja wapo eneo la tukio. Alizungumza pale Haule, na hapo kila mmoja kaingia kwenye gari lake na safari ya kuelekea mashariki kule ambako alikuwa ameelekezwa ikaanza. Bila kujua kabisa mchezo ambao Jensen na Tina walikuwa wameucheza. Koto Chris alienda moja kwa moja Mahenge na kueleza askari wengine 10 wajiandae na kuingia kwenye magari kusudi waelekee kule polini. Lakini kabla hajaondoka akapiga simu kwa Kidubu ambaye huyu wakati ule alikuwa anaendelea tu kunywa pombe na kina Lugembe. Walikuwa wanasubiri tu kupata matokeo ya kazi ambayo aliamini kabisa kwamba PC Nyalusi ataweza kuitekeleza vyema kabisa. Na Kidubu alipoona simu yake inaita, kwanza aliacha tabasamu pana la ushindi kisha akapokea simu ile. Tayari tunaona kijana anapiga simu hapa Alizungumza pale Kidubu kwa akiwa anapokea simu ile. Vipi, nipe ripoti kijana wangu, alizungumza pale Kidubu kwa sauti iliyokuwa imejaa kujiamini kweli kweli. Afande, huku kidogo kama kuna utata hivi, maana imeonekana milipuko mikubwa sana kule walipokuwepo akina Nyalusi, na kila tukiwapigia simu naona simu zao hazipatikane wote.
Alizungumza vile Chris, na hapo kidogo akaonekana kukunja uso kwa mshtuko, na huku akina Lugembe walikuwa wanamfuatilia tu. Okay, sasa sikiliza Chris, nisubirini hapo hapo tuendeni wote, lakini hakikisheni mnachukua silaha za kutosha. Alizungumza vile kidogo kabla ya kukata simu na kuwatazama wenzake. Sasa jamani, naomba nimsubiri hapa hapa, ngoja kwanza niende kwenye tukio. Alizungumza vile kidogo bila hata kufafanua, kisha kaondoka zake. Sasa kidogo, mbona hujatuambia ni tukio gani? Kama watakuwa wamefanikiwa simu tuambie tu. Alizungumza vile Kumbala kwa sauti iliyojaa wasiwasi kweli kweli. Nitawajulisha mara baada ya nusu saa kupita. Alizungumza vile kidogo huku akiwa anaondoka kuelekea kwenye gari yake ambalo ndani yake kulikuwa na dereva wake peke yake. Aliwaacha kina Lugembe wakitazama na tu kwa mshangao kama vile walikuwa wanaulizana itakuwaje baada ya hapo. Mchongo ulikuwa kama ifuatavyo. Mara baada ya Jason kufanikiwa kuwamaliza wale polisi, akampigia simu Tina kwamba wahi pale kwenye eneo la tukio, na walifanya kama ambavyo Jason alikuwa amewaambia, na walipofika walisaidia na kukusanya silaha pamoja na miili ya askari ambao wengi Tina alikuwa anawajua, na mara baada ya hapo akaiweka kwenye gari yao ambalo lilikuwa bado halijaripuka, na kisha wakalipwa na lenyewe vile vile. Jason akaagiza Dr. Mlindo aondoke na BMW jeusi, na kwa alikuwa anabadilisha nguo zake zile za kazi kwenye BMW jeusi ambalo hilo ndio alilokuwa ameondoka nalo pale Dr. Mlindo, wakiwa wamepakiza vitu vyote, hawakubakiza hata ushahidi hata mmoja. Walibakia tu na ile gari Toyota Vitz, na ndipo Jensen alipompatia mkakati mzima Inspector Tina. Sasa Tina, nisikilize vizuri. Piga simu kwa yule afande wako yule, toa taarifa kwamba kuna tukio limetokea huku. Kumbuka kwamba humjui chui mchafu ni nani, maana wao watahisi kabisa kwamba yeye ndo aliyefanya tukio. Lakini sema kwamba polisi walikuwa na kufuatilia wewe, na ghafla ukawa wanaanza kukushambulia na baadaye wakalipuka. Alizungumza vile Jensen. Sasa si ndio utakuwa ni mwanzo wa kukufuatilia kiurahisi Jensen? Alizungumza vile Tina huku akiwa anapinga wazo la Jensen. Kwanza utatumia muda mrefu sana kugundua ukweli, lakini pia lazima tufanye hivyo kwa sababu mpaka sasa tayari wameshaanza kutufuatilia huku. Ina maana kwamba Samson ameshatoa taarifa kwamba ninaishi huku mimi, lakini mimi ni raia mwema tu, na wao wanamtafuta Captain Chui mchafu ambaye mimi na wewe hatumjui. Alizungumza vile Jensen, na ndipo Tina alipokubali kupiga simu kwa staff officer, na ndipo simu ile ilipoita kule hospitali. Mama Tina yeye alipoona Dr. Mlindo amepita na gari, naye pia akaelekea shimoni, wakaingia ndani pamoja na gari lao, yani kule ndani ya nyumba walikokuwa wanaishi. Kule walikuwepo kina Bi Selina pamoja na Amina. Walikuwa katika hali ya furaha sana, na ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba Dr. Benson alikuwa ameshaanza kurejea na fahamu tayari mara baada ya kuonekana akiwa anachezesha vidole vya mikono yake. Dr. ameanza kupata nafuu tayari, alizungumza vile Bi Selina kwa sauti iliyojaa na furaha kweli kweli. Unasema ukweli? Aliuliza vile Mama Tina huku akiwa anaweka silaha juu ya sofa, yani kwenye kochi, na kuongoza chumba cha matibabu ambako alikuwepo Dr. Benson, ambako Dr. Thabit Mlindo yeye alikuwa ameshatangulia hatua kadhaa nyuma yao akifuatiwa na Amina pamoja na Bi Selina. Mle ndani walikuta Dr. Benson aliyelala kitandani akiwa anachezesha tu vidole. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa ameshapatwa na fahamu tayari. Aisee, Mungu mkubwa. Hatimaye sasa mwanga wa matumaini umeshaanza kuonekana, alizungumza vile Mama Tina huku akiwa anasogelea karibu kabisa na kitanda alichokuwa amelalia mume wake. Yaani kwa spidi hii nadhani hii dozi ya siku 6 hii itamfumbua macho, maana kwa dawa hii inatakiwa siku 5 tu ameshaanza kuzungumza. Alizungumza vile Dr. Mlindo huku akiwa anaonyesha tabasamu la matumaini. Wa kwanza kabisa kuingia katika eneo la tukio walikuwa na akina Haule, staff officer pamoja na RPC. Waliongozana na wale wapiganaji maalum wa QRWAT ambao hawa walimkuta Inspector Christina Benson akiwa amesimama tu nje ya gari la Jensen yani Toyota Vitz ambalo hili lilikuwa limesimama mita kama 20 kutoka pale kwenye magari mawili ya polisi ambayo yote yalikuwa yameendelea tu kuungua moto. Ile tu magari yanasimama, askari wa QRWAT wakashuka haraka sana kutoka kwenye magari yao na kisha walizunguka katika eneo hilo wakiwa na silaha zao mkononi. Tafadhali naomba msisogele gari ambalo linaungua, alipaza sauti vile mkurugenzi Haule kuwatahadharisha askari wake. Kuna uwezekano kabisa kwamba askari hawa walibeba milipuko ambayo imesababisha moto huu, alipaza sauti vile Haule ambaye bado alikuwa ndani ya gari tu kama wenzake akina staff officer pamoja na RPC, na kama vile walikuwa wanasubiri wale askari wajipange ili na wao pia washuke kwenye magari na kuongozana na ule kiongozi wa QRWAT, japo hawakuyasogelea sana magari yale, lakini waliisha mita 15 hivi kutoka kwenye magari yale yaliyokuwa yanaungua, na walikuwa wanakagua eneo hilo wakitumia tochi kwa umakini mkubwa sana, maana ulikuwa na usiku muda ule. Mapigano yalikuwa na makubwa sana hapa.
na lazima ilitumia kama dakika 3 mpaka 5 kumalizika. Alizungumza vile Haule huku akiwa anaendelea tu kukagua katika eneo hilo huku akiwa anasaidiwa na mwanga wa tochi. Walikuwa wanashuhudia tu vichwa pamoja na maganda ya risasi na pia damu za binadamu zilikuwa zinaonekana kutapakaa sana katika eneo hilo. Kwa hivyo ina maana kwamba kama kina Tina walikuwa karibu basi waliona kilichotokea eh? Alizungumza pale Haule akiwa anainama kuokota moja kati ya ganda la risasi. Na staff officer alikuwa anageuka kumtazama Tina ambaye huyu alikuwa anakuja taratibu akiwa anaogopa moto ya mlipuko wa yale magari yaliyokuwa yanaendelea tu kuwaka. Kwa hivyo leo ndio tutafahamu kuwa unajua ama hujui, alizungumza pale RPC. Na pale pale staff officer akambinya kidogo kama kumshtua vile kwamba Tina alikuwa anakuja. RPC akainua uso wake na kisha kutazama upande ambao Tina alikuwa anatokea. Na Tina, kuwa makini sana eh? Pengine kutakuwa na milipuko mingine tena imebakia, alizungumza vile RPC kwa sauti ya juu iliyojaa tahadhari kweli kweli. Sawa afande, ilisikika sauti laini ya Tina ambaye aliposogea tu alikutana na swali. Jesse yuko wapi? Aliuliza vile Haule, na hapo Tina aligeuka kutazama kule ambako alikuwa ametokea. Mapacha wale watatu wakatazama kule kule ambako Tina alikuwa anatazama. Ipo kwenye gari. Yaani toka alipoona tu tunafukuzwa na polisi na matukio aliyokutwa akawa amekosa amani kabisa. Alizungumza vile Tina huku akiwa anacheka cheka kama kawaida yake tu. Kwa sababu basi tutaenda kumuona huko huko, alizungumza vile Haule huku wote walikuwa wanageuka na kisha kutazama upande wa mjini ambako huko kilomita kadhaa magharibi waliweza kuona mianga ya gari ilikuwa inakuja upande wao. Na tena ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa spidi kweli kweli kuja upande ambao walikuwa wao. Wakatazamana tu. Timrida waambia madereva wageuze magari kusudi watazame tulikotoka. Wawashe taa na kisha hani vizitangulie mbele, alizungumza pale Haule, na kisha pale mara moja ule mkuu wa askari wa QRWAT alikimbilia pale kwenye magari huku akiwa anatoa maelekezo hayo. Okay, Inspector Tina, sasa ulisimama wapi wakati tukio la mlipuko linatokea? Aliuliza pale Haule huku akiwa anamtazama Inspector Tina ambaye huyo alitabasamu kidogo kama kawaida yake, na huku alikuwa anatazama upande ule ambao gari la jeshi lilikuwa limesimama. Sisi tulikuwa mbele kabisa kule, tukasikia milipuko ya risasi huko nyuma pamoja na mabomu, na ilipotulia ndo tukaja kuangalia kilichotokea, alijibu vile Tina, na hapo Haule akatulia kidogo akiwa anaendelea tu kutazama chini kabla hajamtazama tena Tina. Gari lililotekeleza shambulio hili lilikuwa la aina gani? Aliuliza vile Haule ambaye ni kama aliona alama za matairi ya gari hivi. Hatujaona gari jingine, lakini tulisikia tu sauti ya gari lilikuwa linaondoka, alizungumza vile Tina huku akiwa anajiamini kweli kweli. Kwa hivyo Tina, unadhani kabisa kwamba hawa polisi walikuwa wanafuata nyie au ndio walikuwa wanamtafuta huyo aliyewashambulia? Aliuliza vile staff officer. Mwanzo sisi tulikuwa tunadhani kwamba walikuwa wanatufuata sisi kwa sababu walikuwa wamejificha kichakani tu, na tulipopita sisi ndio wakaanza kutufuata, na ndio tukaanza kusikia kwamba walikuwa wanashambulia kwa risasi alafu milipuko ikatokea, alijibu vile Tina swali hilo. Na wakati ule ule pia yakatokea magari yakiingia katika eneo hilo ambayo haya yalisimama mbele ya magari ya QRWAT, na kisha alishuka kidogo na Corporal Chris ambapo walijitambulisha na kisha kuruhusiwa kupita kwa miguu akiwa wanafuatiwa na askari wao ambao hawa walishuka kwenye magari na silaha zao mikononi. Kidogo alipowasogelea kina Haule na kisha kumwona Inspector Tina akaonekana kushtuka kidogo. Habari za jioni afande, alisalimia vile Kidubo huku macho yake ameelekeza kwenye yale magari mawili ambayo yalikuwa yanaungua moto bado. Habari sio nzuri sana bwana Kidubo. Hebu yatambue magari haya kama yalikuwa kwenye kikundi chako ama namna gani, alizungumza vile RPC huku akiwa anamtazama RCO Kidubo ambaye huyu alikuwa ametoa tu macho akiwa anatazama magari yale. Wakati ule Tina alikuwa anamtazama tu Koplo Chris ambaye alikuwa ameshikwa na mshangao uliochanganyikana na uoga wa hali ya juu sana. Chris, hebu waambie askari wajaribu kuangalia kama hawa ni wenzenu au namna gani, alizungumza vile Kidubo ambaye huyu ni kama alikuwa amechanganyikiwa fulani hivi, lakini hakuonyesha kabisa kusikia kile ambacho alikuwa ameambiwa, maana aliganda tu akiwa anakodolea moto wa magari yaliyokuwa yanawaka. Koplo, umepewa amri au? Alizungumza vile staff officer kwa sauti ya ukali ambayo hii haikusaidia sana, japo ni kweli ilimshtua Koplo Chris. Ndio wenyewe afande, ni akina Nyarusi hawa. Ilikuwa ni sauti kama ya kunong'ona hivi, japo haikuwa ni ya kunong'ona kwa maana ilikuwa ni ya chini iliyojawa na mshangao wa bumbuazi kweli kweli. Wakina Haule waliishia kutazamana tu, na mpaka pale ni kama Haule akajua kabisa kwamba akiuliza maswali mengine anaweza kupata majibu mazuri kweli kweli. Okay, sasa walikuwa ni wangapi na huku alikuwa anafuata kitu gani? Aliuliza vile Haule. Afande, nadhani hilo nitakueleza vizuri baadaye. Naona kwa sasa huyu ameshachanganyikiwa hivi, maana kwa tukio ile ambalo limetokea wenzake lazima aweze kukupatia majibu mazuri.
Aliwahi vile Kidubo, maana aliona kwamba Chris anaweza kuchanganya mambo na kuzingatia tayari Tina pamoja na Jensen walikuwa wameshawazidi akili muda mrefu tu. Akasema basi hamna shida. Alizungumza vile RPC huku watu walikuwa wanamtazama RCO Kidubo akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anahitaji maelezo kamili. Na hapo Kidubo akatoa taarifa. Taarifa niliyoipata nikiwa nyumbani ni kwamba Koplo Chris alipata taarifa kutoka kwa raia mwema kwamba kuna dalili ya uwepo wa watu ambao sio wazuri huku polini, na kuzingatia kwamba kuna mauaji yalishatokea huku, kwa hivyo akatilia mashaka juu ya watu hawa ambao walisema kwamba walikuwa na makazi yao huko porini. Wakaamua sasa kuanza kuwafuatilia, na kabla hawajaleta ripoti ghafla simu zao zikazimwa, na ndipo aliponijulisha mimi na kisha sisi tukaanza kufuatilia. Alizungumza vile Kidubo, na hapo Haule akamtazama Tina. Vipi, kuna makazi mengine zaidi ya hayo ya shambani kwa kina Jensen? Aliuliza vile Haule huku akina RPC staff officer pamoja na Kidubo walikuwa wanamtazama Tina. Leo lazima nikutoe hatiani wewe kwa kushirikiana na muuaji, na ukiingia mahabusu umekwisha kabisa. Alikuwa anajisemea vile Kidubo katika moyo wake akiwa na hasira kweli kweli, huku tayari alikuwa ameshuhudia vifo vya askari wake wengi vilivyokuwa vimetokea ili tu kulinda maslahi ya rafiki zake akina Ganza ambao hawa walikuwa wanampatia pesa nyingi sana kwa kazi kama hizo. Kiukweli afande, mimi sidhani kabisa kama ni hivyo. Labda kwa huko mbele ndio kunaweza kuwa na makazi mengine, lakini upande wa huku hakuna kabisa nyumba yoyote ile, alijibu vile Tina kwa kujiamini kweli kweli. Na hapo mapacha watatu wakatazamana kama vile kuna jambo walikuwa wamejadiliana, lakini kabla hawajapata majibu mara akasikika Kidubo akiwa anazungumza. Afande, mimi naona kwamba kuna umuhimu sana wa kuigagua hiyo nyumba, maana ni wazi kabisa muuaji anatokea upande huu huu, alizungumza vile Kidubo. Na hapo mapacha watatu wakamtazama kwanza Kidubo kabla hawajatazamana tena, na ndio wakati ambao Kidubo alimkata jicho Tina ambaye hakuonyesha dalili ya kuwa na wasiwasi kabisa, na hata macho ya Kidubo pamoja na Tina yalipokutana, Tina aliishia kutulia tu, na Kidubo alikuwa anaacha tabasamu fulani baya la ushindi lenye kila dalili ya kebehi kwa Tina. Nadhani kuna umuhimu pia kwenda kupekua hiyo nyumba, alizungumza vile Haule huku akiwa anatazama upande ambao alikuwepo yule kiongozi wa QRWAT. Mtume askari polisi amlete Jensen kwenye ile gari pale. Haule alitoa maagizo hayo, na hapo kabla hata yule kiongozi wa kikundi cha QRWAT hajatoa amri, wakachomoka polisi wawili wenye SMG na kisha kukimbilia kwenye ile gari dogo aina ya Toyota Vitz, ambapo Tina alipotazama tu na kuachia tabasamu la nusu kicheko. Ni kama alikuwa anatabiri kitu gani ambacho kitatokea. Hali ilikuwa ni tete sana kwa upande wa kina Ganza ambao bado alikuwa pale nyumbani PC Lodge Hotel ambapo Kidubo alikuwa amewaacha pale. Jamani, mimi nadhani kwamba hapa sio sehemu salama kabisa, bora hata tuende kituo cha polisi tukakae, alizungumza vile Kumbala ambaye alionekana kuogopa vibaya mno kuliko wenzake. Hapana, wacha tusubiri kwanza hapa hapa mpaka Kidubo atupigie simu, alishauri vile Lugembe ambaye licha kwamba alikuwa anajiamini kutokana na pombe, lakini pia alikuwa anajua kabisa kwamba kuna hatari kiasi gani iliyokuwepo mbele yao. Basi mngekuwa mnawasiliana na Kidubo kusudi tu tunajua kinachoendelea, alizungumza vile Kumbala ambaye hofu yake kubwa ilikuwa ni kwamba yeye ndo aliyekuwa anafuata kwa kifo baada ya wenzake wote watatu kufariki. Wazo zuri, lakini hebu tumpe muda kidogo alafu atatupigia, alijibu vile Ganza huku akiwa anaendelea tu kunywa pombe, japo mida hii pombe walikuwa naiona kama ni chai vile, kwa sababu kutokana na hofu ambayo alikuwa nayo pombe hiyo haikuwa inawalewesha kabisa. Lakini wakati wakiwa wanaendelea tu kunywa pamoja na kujadiliana pale nyumbani PC Lodge, mara ikasikika simu ya moja wao ilikuwa inaita. Hawakujiuliza sana, maana mlio ule wa simu uliashiria kwamba simu ile iliyokuwa inaita ilikuwa ni simu ya Bwana Lugembe, ambaye huyu alitoa simu yake mfukoni na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Puuzi huyu anataka kitu gani huyu? Aling'aka vile Lugembe huku akiwa anataka kuikata simu ile, lakini akasita kidogo kama vile kuna kitu alikuwa amekumbuka. Kwa hivyo alitulia kidogo huku wenzake walikuwa wanamtazama kwa shauku ya kutaka kujua aliyepiga simu ile alikuwa ni nani na alikuwa anataka kitu gani vile vile. Ukweli ni kwamba Inspekta Daniel mara baada ya kuondoka kwa mpenzi wake Judith, ambaye leo hii walikuwa wamepatana tena na kurudisha penzi lao kama mwanzo, alibaki akiwa na mawazo mengi sana kichwani, hasa akikumbuka maongezi ambayo alikuwa amezungumza nyakati za mwisho, na kuzingatia kwamba alichokuwa ameongea Judy kilikuwa ni kitu chenye ukweli mtupu. Siwezi kuacha kulizungumzia hili Daniel, kwa sababu linakuhusu na mimi siwezi kabisa kukupoteza. Ni kweli kabisa Daniel alikuwa anafahamu jinsi Judith alivyokuwa anampenda kutoka wakiwa wadogo, lakini ilikuwa ni lazima afanye kila ambacho anaweza ili kusudi kumsaidia baba yake ambaye ni wazi kabisa muda wote alikuwa anaingia kwenye hatari ya kifo kama wenzake akina Kitomari pamoja na Dino Mahumba.
Labda mrudi tena depo. Na mwalimu wenu atakayekuwa anawafundisha awe ni mwalimu aliyemfundisha Chui Mchafu, ama Chui Mchafu mwenyewe ndio au mwalimu ambaye atawafundisha. Kwa kweli kauli hii ilikuwa ni mbaya sana ya kutisha kwa Danieli, kwa sababu alikuwa ni ukweli mtupu kwamba Chui Mchafu alikuwa ni mtu hatari mno. Mfano ni kwamba muda mfupi uliopita ameteketeza askari pamoja na magari mawili ya polisi. Hapo ndipo Danieli sasa alipokumbuka kitu kwamba lazima hiyo ilikuwa ni mbinu ya Kidubo kutumia askari kwenda kumshambulia Tina, na Chui Mchafu ameingilia kati mpango huo na kisha kuangamiza. Kwa hivyo Chui Mchafu akitoka huko hasira zake zote anaenda kumalizia kwa babake mdogo Ganza ama Kumbala au babake mzazi. Hapo Daniel akaanza kupapasa pembeni ya kitanda na kutafuta simu yake. Alipoipata na kisha akawa anampigia baba yake. Ni kweli kabisa afande, kuna muhimu mkubwa sana kwenda kupekua kwenye hiyo nyumba. Kuna dalili nyingi sana kwamba Chui Mchafu anaishi huko, alizungumza vile Kidubo wakati wakiwa wamesimama tu akiwa anamsubiri Jensen alete pale, lakini ghafla wakasikia Jensen akiwa anaita Tina. Ilikuwa ni sauti ile iliyojaa uoga wa hali ya juu sana kutoka kwa Jensen. Wote waligeuka na kisha kutazama kule ambako Jensen alikuwa anatoa sauti ile ambaye huyu alikuwa anaonekana akiwa amesimamiwa na askari waliokuwa na silaha SMG. We nini wewe? Aliuliza Valentina kwa sauti ya ukali, japo uso wake haukuonyesha kabisa ukali. Kwa wote wanaofahamu binti huyu hawakushangaa kabisa kwa jinsi alivyokuwa anaonekana, yani hata akizungumza kauli ya ukali lakini usoni alikuwa kama anatabasamu hivi. Waambie basi wasinionyeshe bunduki zao, jezi kanifyatukia, alizungumza vile Jensen kwa sauti ya uoga huku akiwa anaongeza hatua kuwasogelea kina Tina, na muda wote alikuwa anageuza shingo kuwatazama wale askari ambao walikuwa kwenye bunduki ambao hawa walikuwa wanafuata nyuma nyuma tu. Hapo akina wale wakatazama na kwa macho ya mshangao. Ukijifyatua wenyewe si unakufa tu? Mwanaume gani unakuwa ni mwoga hivyo na wewe? Nani aliyekuambia kwamba bunduki wanajifyatua wenyewe? Alizungumza Valentina kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechukizwa na uoga wa Jensen. Kauli ile ya Tina iliwafanya watu wote waliokuwepo pale waangue kicheko, kuanzia Haule, akina RPC Kidubo na askari wote wa polisi na QRWAT wote walicheka. Na huku alikuwa anamtazama Jensen ambaye alikuwa anatetemeka tu kwa uoga na kwenda kusimama ubavuni mwa Tina. Muone kwanza. Hebu jikaze hata kidogo basi, mbona wenzako hatuogopi bana? Alizungumza Valentina kwa sauti ya ukali lakini ya chini kidogo, ambayo hii iliwafikia wale ambao walikuwepo karibu, yani akina Haule, staff officer pamoja na Kidubo, RPC pia pamoja na mkuu wa kikundi cha QRWAT na wale askari pia walioenda kumchukua Jensen kwenye gari pia walisikia kauli ile ya Tina. Haya sasa nyinyi askari nendeni kwa wenzenu kule, alizungumza vile staff officer na wale askari wakaondoka zao. Hapo Haule akamtazama Jensen ambaye alikuwa bado katika hali ya uoga tu. Alikuwa anawatazama wale askari waliokuwa wanaondoka na kisha akamtazama mkuu wa kikundi cha QRWAT ambaye huyu alikuwa mita chache kutoka pale ambapo alikuwa amesimama yeye pamoja na Tina akiwa na silaha pia. Lugembe akiwa anatazamwa na wenzake akina Ganza pamoja na Kumbala akapokea simu ile na kisha kuiweka sikioni. Halo Daniel, samahani nimeshindwa kuja kukutaza. Kabla hata Lugembe hajamaliza kuzungumza, tayari Daniel akamdakia babake na kisha kuzungumza. Naomba nisikilize vizuri baba. Mpo kwenye hatari kubwa sana sasa hivi. Yaani popote ulipotafuta sehemu yenye usalama na kisha ujifiche. Maana tayari kuna polisi walikuwa wanajaribu kumshambulia Tina, wameuawa wote. Kwa hivyo kwa vyovyote vile aliyefanya hivyo ni Chui Mchafu. Na hapo ni kama atakuwa amechokozwa hivi, na akitoka huko lazima atawatafuta nyie. Alizungumza vile Daniel, na pale Lugembe aliwatazama wenzake kwa macho ya kutambua kiasi cha kuwafanya wenzake wajue kwamba kulikuwa na hali ya hatari mbele yao. Okay. Alizungumza vile Lugembe kwa kifupi tu huku akiwa anasimama, na alichukua kila ambacho kilikuwa cha kwake pale mezani, kisha bila kuongea neno lolote kwa wenzake alianza kuondoka akiwa anawacha wenzake wanatazama na tu kwa mshangao, ni kama walikuwa wanaambizana kwamba tunasubiri kitu gani. Kwa hivyo kwa pamoja wakasimama na kisha kukimbilia kule ambako alikuwa anaelekea Lugembe. Kulikuwa ni kwenye maegesho ya magari wakiwa mbio mbio, utadhani wanafunzi wa shule watukutu walipokuwa wanatoka shuleni mara baada ya kengele ya mwisho kugongwa. Twende polisi mkoa, alizungumza vile Lugembe mara baada ya kuingia kwenye gari lake akiwa anamaliza dereva wake, na ndivyo hata wenzake walivyoamrisha madereva wao vile vile. Jinsi ni kwanza, pole sana kwa usumbufu, lakini pia usio na wasiwasi kabisa, hakuna mtu yoyote anayeweza kukufyatulia risasi, alizungumza vile bwana Haule kwa sauti ya upole, japo ilikuwa imechanganyikana na kicheko cha chini kwa chini, maana ilikuwa ni vigumu sana kujizuia kucheka kwa mtu ambaye amemwona Jensen alivyokuwa mahali pale. Hapo Jensen akaitikia tu kwa kichwa, lakini hali ya wasiwasi bado ilikuwa inaonekana wazi wazi kabisa usoni mwake. Okay, sasa huku shambani wewe unaishi na nani? Aliuliza pale Haule huku akiwa anamtazama Jensen. Naishi peke yangu tu, Lakini leo Tina alisema kwamba anataka kuja kulala huku. Alizungumza vile Jensen, napo viongozi wakamtazama Tina ambaye alitazama chini tu kwa aibu, kwa sababu alijua kabisa kwamba tafsiri ya neno hilo ilikuwa ni kwamba alikuwa anaenda kulala kule kusudi wafanye mapenzi tu. Kwa zaidi hapo kuna mtu mwingine ambaye anakaa huko, aliuliza vile Haule. Jamani, mimi nadhani hapa hakuna haja ya kumaliza uliza maswali, ni kwenda tu hapo anapokaa na kukagua. Mimi nina imani kabisa kwamba tutapata chochote cha kuanzia kutoka hapo. Alizungumza vile kidogo kwa sauti iliyojaa msisitizo na alikuwa anamtazama Tina kwa kijicho cha pembeni kilichojaa kebei. Na tena itakuwa ni afadhali sana kusudi mtu sindikize na sisi, maana huyu Tina mimi simuamini amini kabisa kwenye kupambana na majambazi. Alizungumza vile Jason kwa sauti iliyohamasika kweli kweli, ilikuwa inaonyesha kwamba ni kweli alikuwa anahitaji msaada wa kusindikizwa nyumbani. Hapo Haule akawatazama kina staff officer pamoja na RPC. Wakati ule Kidubo alikuwa anashangaa tu kimoyomoyo, maana alikuwa anategemea kuona hali ya wasiwasi ikimkumba Jensen mara baada ya kumwambia kwamba wanaenda kukagua nyumbani kwake. Sasa kuona kwamba Jensen mwenyewe amesema kwamba itakuwa ni vizuri kama wakienda itasaidia pia kuwasindikiza, alishangaa tu Kidubo. Alimtazama Tina ili kuona alikuwa katika hali gani juu ya wazo hilo la kwenda kukagua nyumbani kwa Jensen. Bila unajua, acha ujinga wako, umesikia? Huniamini kivipi sasa? Mtakuacha wakutandike wewe? Alizungumza vile Tina kwa sauti ambayo kwa haraka haraka ungeweza kusema kwamba ilikuwa imejaa hasira. Lakini Kidubo kama ona Tina ndio kwanza alikuwa na tabasamu, akashindwa kabisa kumtafsiri Tina alikuwa katika hali gani. Maana Tina tabasamu ilikuwa ni moja kati ya alama zake. Au amekasirika au ana furaha, yeye alikuwa na tabasamu tu. Sawa basi, nadhani sasa bila kupoteza muda tuendeni huko kwenye nyumba ya Bwana Jensen, lakini japo sidhani kama kuna lolote la maana, labda tuwasindikize tu halafu tu rejee nyumbani. Alizungumza pale Haule, na hapo zikafuatia amri za askari wa polisi na QRWAT. Waliingia kwenye magari sambamba na kina RPC pia na kina Jensen pamoja na Tina ambao waliingia kwenye gari yao Vitz Toyota, na msafara uliondoka wakiwaacha askari kadhaa pamoja na gari moja wakiwa wanaangalia tu na kulinda katika eneo hilo la ajali. Huku Tina pamoja na Jensen waliokuwa katika gari lao Toyota Vitz walikuwa wamesalia katikati ya msafara huu wa magari yaliyopo katika utayari wa kivita. Walikuwa wanaelekea mbele zaidi ya misitu kule kulikokuwa na nyumba ambalo lilikuwa ni tela la gari ambamo ndimo Jensen alikuwa anaifanya kama ni nyumba yake. Kila mmoja katika msafara ule alikuwa na wazo la kwake tu, maana wakati ule Haule alikuwa anajiuliza maswali. Kujiamini kule kwa Jensen kwamba wasindikize nyumbani kulikuwa kumetokana na kitu gani? Wakati ni wazi kabisa kwamba chui mchafu alikuwa na kila dalili ya kwamba alikuwa anaishi huku, maana mauaji yametokea huku mara kadhaa, na pia huku ndio njia ya kutokea Msumbiji, simu ambayo chui mchafu alishawahi kuishi siku za nyuma, na inasemekana kabisa kwamba mafunzo yake awali alichukulia nchini Msumbiji. Lazima kuna mchezo atakuwa ameshaucheza kabla muda ule hawajapiga simu. Kwa hivyo lazima tuwe makini sana katika upekuzi, aliwaza vile Haule. Wakati ule ukina RPC pamoja na staff officer, kila mmoja kwa muda wake alikuwa anawaza vifo vya wale askari, maana ripoti ile ikifika makao makuu Dar es Salaam lazima maswali yangekuwa ni mengi sana, na ukweli wao walikuwa wanajua kwamba vifo hivi licha ya kusababishwa na chui mchafu, lakini pia vilikuwa vinasababishwa na ujinga wa kamanda mwenzao ambaye huyu alikuwa na jukumu la kusimamia upelelezi wa makosa ya jinai kwenye mkoa huu wa Ruvuma, yani RCO SSP Fredrick Kidubo. Sasa huyu inabidi tumtegee mtego akamatwe mara moja, vinginevyo huyu ataendelea tu kutuingiza kwenye lawama kubwa sana kutoka makao makuu, aliwaza pale staff officer, huku mwenzake RPC akiwa na wazo la kwake pia. Huyu mshenzi hawezi kabisa kutuchezea akili huyu, lazima tufanye mpango wa kumtia hatiani, vinginevyo atasababisha madhara makubwa sana kwa jeshi la polisi. Alikuwa na wazo pale RPC ambaye mawazo yake yalifanana kabisa na yale ya msaidizi wake, yani staff officer. Gari la Bwana Lugembe ndio lilikuwa ni gari la kwanza kabisa kusimama nje ya jengo la polisi mkoa. Alikuwa anafuatwa na Kumbala pamoja na Ganza ambao hawa walisimamishwa na askari waliokuwa katika lindo. Walishuka kwa pamoja na kisha kumfuata yule askari mbio mbio. Tuwasaidie nini? Aliuliza vile askari ambaye alikuwa ameshikilia silaha yake aina ya SMG. Kijana, tunahitaji kukaa hapa mpaka Bwana Kidubo aje, maana usalama wetu huko mtaani ni mdogo sana, alizungumza vile Lugembe kwa sauti ya pupa kweli kweli, na kwa sauti yake ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na uoga wa hali ya juu sana. Mbona hakuwa na taarifa yoyote kwamba mtakuja hapa vipi? Alizungumza vile askari yule ambaye alikuwa ni mlinzi pale makao makuu, ambao alikuwa anasubiri tu muda wake uishe kusudi askari wenzake wampokee. Mbona hata jana tulikuja kulala hapa jamani? Ina maana kwamba wewe hutujui kabisa sisi?
Aliuliza vile Kumbala kwa pupa kweli kweli, na huku Lugembe alikuwa anatoa simu yake na kuipiga kwa Kidubo, na haikuchelewa ilipokelewa tu mara baada ya kuita. Halo Kidubo, vipi? Tuko hapa kituoni. Daniel amenipigia simu kwamba kuna. Kabla hata hajamaliza kuzungumza bwana Lugembe, Kidubo akamdakia. Okay, mmefanya vizuri sana kwenda hapo kituoni. Niwakute hapo hapo. Alisikika vile Kidubo huku akina Ganza, Kumbala pamoja na yule askari walikuwa wanafuatilia tu maongezi hayo. Lakini tatizo ni kwamba kuna askari amesema kwamba hakuna taarifa ya sisi kuja hapa kukusubiri. Alizungumza vile Lugembe kama vile alikuwa anasemelea hivi. Hebu mpatie simu nizungumze naye. Alizungumza vile Kidubo, na hapo hapo Lugembe akampatia simu ile askari ambaye alichukua simu ile na kisha kuisikiliza kwa sekunde kadhaa, huku mara kwa mara alikuwa anaonekana akiwa anaitikia tu. Sawa afande. Ndio afande. Sawa sawa sawa. Na maongezi yaliisha na yule askari akarudisha simu kwa Lugembe. Nifuateni basi huku. Alizungumza vile yule askari na kisha kuwaongoza kina Lugembe kuelekea kwenye kibanda fulani hivi pembezoni mwa maegesho ya magari pale nje ya jengo la polisi mkoa, ambako huko alikuta askari kadhaa wakiwa wamejilaza kwenye vitanda na silaha zao wameweka chini ya godoro, yani mchagoni. Yule askari akamwamsha askari mwenzake mmoja aliyekuwa na cheo cha kopro na kisha akamweleza, afande, samahani, kuna maagizo ya hawa jamaa kutoka kwa afande RCO Kidubo. Alizungumza vile askari ambaye alimueleza kama alivyokuwa ameelezwa na Kidubo kwamba kina Lugembe wakahifadhiwa kwenye selo za mahabusu za pale kituoni. Basi po akawakabidhi pale kaunta wape hayo maagizo. Alizungumza pale yule kopro. Kidubo ambaye dakika chache zilizopita alikuwa ametoka kuzungumza na Lugembe aliyekuwa pale kituoni na kutoa maagizo ya kwamba wakafungiwa kwenye vyumba vya mahabusu kwa usalama wao. Yeye alikuwa ndani ya gari yake tu katika msafara wa kuelekea nyumbani kwa Jensen. Ilikuwa ni kule shambani, na huku kichwani alikuwa na waza yake tu bwana Kidubo. Yaani huyu dogo ana bahati mbaya sana huyu. Wacha tufike kwanza, hata kama imefanya ujanja nitampata tu, maana nitatuma askari wakamvamia na kulipua kijumba chake chote. Hivyo ndivyo Kidubo alivyokuwa anawaza wakati yupo kwenye gari kuelekea nyumbani kwa Jensen. Walifika katika eneo ambalo waliweza kukuta kuna giza totoro kwenye eneo lote la shamba la mzee Yasoni, na kwa msaada wa taa za magari yao waliweza kuona tela la gari ambalo bila kuuliza waligundua kwamba hilo ndimo ambamo Jensen alikuwa anatumia kama nyumba, na pia waliweza kuona kibanda cha udongo ambacho matairi ya gari yalikuwa yanaishia pale, yakionyesha kwamba kuna gari huwa linaingia na kutoka ndani ya kibanda hicho cha udongo. Wa kwanza kushuka kutoka kwenye magari walikuwa ni askari wa QRWT ambao hawa walizunguka katika eneo lote la lile tela la gari pamoja na kibanda cha udongo kwa maana ya kujilinda. Waliwaacha askari polisi wakiwa wanashangaa tu. Walikuwa wanasubiri amri ya kushuka kwenye magari na kisha walishuka kina Aule, staff officer Kidubo pamoja na RPC. Lakini bado wale polisi walikuwa wameng'ang'ania tu kwenye magari. Tina naye kashuka na kisha akamwacha Jensen kwenye gari. Matukio hayo yaliweza kuona moja kwa moja na wakina Mama Tina kule ndani ya handaki. Na hapo ndipo Mama Tina alipochukua AK47 yake na kisha kukaa tayari kwenye mlango wa lifti ya kushuka chini kutoka pale kwenye kibanda cha udongo. Tayari alikuwa ameshaikoki, na huko wengine alikuwa anawaeleza kwamba wajifiche kwenye moja kati ya vyumba vya siri mle ndani ya handaki. Inspekta Tina, Jensen yuko wapi? Aliuliza pale staff officer huku akiwa anamtazama Tina. Yupo kwenye gari. Bado anaogopa ogopa tu, alijibu vile Tina huku akiwa anacheka cheka hivi. Hivi Tina anauzaje kuishi porini kama huko na mtu muoga kama huyo? Aliuliza pale RPC kwa mshangao kweli kweli uliokuwa umechanganyikana na kicheko, na huku wenzake walikuwa wanacheka cheka tu kasoro Kidubo ambaye yeye alionekana kuwa na kinyongo na akina Tina, kwa sababu alijua kabisa kwamba akina Tina ndio waliomchezea mchezo mchafu wa kuwamaliza askari 10 waliokuwa wametuma kwa ajili ya kuwaua. Hebu mwite bwana, mwambie kuna tatizo lolote ile, alizungumza pale RPC, na hapo Tina akaenda kumchukua Jensen kutoka kwenye gari. Punguza uoga bwana, unajua unaniaibisha wewe, alisikika vile Tina akiwa anazungumza kwa sauti ya chini, huku akina RPC walikuwa wanacheka kutokana na kusikia jinsi Tina alivyokuwa anamwambia Jensen ambaye alionekana kushuka kutoka kwenye gari na kusogelea pale ambapo alikuwa amesimama akina Haule. Usiogope bwana, si unaona kwamba sisi wenzako hatuogopi, alizungumza vile Tina kwa sauti ya ukali, lakini ilikuwa ni sauti ya chini kidogo. Nyie si mapolisi au? Alijibu vile Jensen na kuwafanya kina RPC wacheke kwa nguvu. Kwani polisi yeye ndo hana garo kwamba haogopi kufa? Hebu acha ujinga bwana, alizungumza vile Tina kwa ukali kidogo. Tina, hapa huwa mnatumia nini kupata mwanga? Aliuliza vile RPC huku akiwa anaonyesha kwenye ile tela. Hebu Tina ambaye alijua kabisa kwamba kuna generator kubwa chini ya ardhi na pia alikuwa linasaidiwa na umeme wa maji ya mto uliokuwa unakatiza pembezoni mwa shamba hilo, akamtazama Jensen ambaye alijua kabisa kwamba ndio alikuwa anatakiwa kujibu swali hilo.
Tunatumia sola, alijibu vile Jensen huku akiwa anaonyesha sola kubwa nne ambazo hizi zilikuwa juu ya paa ya lile Tela House. Oh, okay, basi ingia ndani utuwashie taa halafu tufanye uchunguzi. Hapo Jensen akampatia funguo Tina ambaye huyu alienda na kisha kufungua mlango wa lile tela, akaingia ndani na kisha wakaona taa zikiwa zinawaka. Hapo akatumwa askari wawili wakaingia na kisha kukagua, na ikawa vile askari wakaingia ndani wakiongozana na Kidubo. Walitumia dakika 10 nzima kupekua bila kuona kitu chochote kile, na mwisho akatoka. Vipi bwana RCO Kidubo, kuna lolote? Aliuliza vile Haule akiwa anamtazama Kidubo aliyekuwa anatoka ndani ya trela lile pamoja na askari wawili wengine. Walikuwa wanamwacha Tina akiwa anaweka vizuri tu baadhi ya vitu ambavyo pengine vilikuwa vimepanguliwa kutokana na upekuzi uliokuwa umefanya. Na kuna kitu kabisa huku, lakini na wasiwasi mkubwa kwamba huyu mtu lazima atakuwa anakaa huku, na kina Tina wanamfahamu vizuri kabisa, alizungumza vile Kidubo huku akiwa anamkazia macho Jensen. Lakini RCO, unajua kabisa kutoa shutuma kwa askari wako bila vithibitisho ni kosa kisheria, alizungumza vile RPC ambaye kiukweli alikuwa ameshaanza kuchoshwa na mwenendo wa Kidubo. Na wakati ule Tina alikuwa anatoka kwenye ile tera tu. Afande, hatuwezi kuficha ukweli. Inafahamika kabisa kwamba Inspector Tina anashirikiana na mhalifu na ndiye aliyemtorosha babake mzazi kutoka pale hospitali, na pia ameonekana mama yake ambaye alidanganya kwamba alifariki miaka mingi iliyopita, alizungumza vile Kidubo kwa sauti ya jazba. Wakina Haule wakatazama na tu huku Jensen akiwa anamtazama Tina ambaye uso wake ulikuwa umeshaanza kuingiwa na wasiwasi mara baada ya kupewa tuhuma zile na Kidubo. Kwa hivyo RCO Kidubo, kuna mambo mengi ambayo unayajua lakini unaendelea tu kukaa kimya, labda ni kwa maslahi ya nani? Aliuliza vile staff officer kwa sauti ya kumshtua Kidubo ambaye ni kama alifahamu kosa ambalo alikuwa amelifanya za kushindwa kudhibiti chuki zake binafsi juu ya Tina. Afande, hii ilikuwa katika uchunguzi tu na ndio tumelifahamu swala hili hivi karibuni tu, alijibu vile Kidubo huku akiwa anajaribu kujitetea na kuhalalisha uongo wake. Hapana kabisa bwana RCO Kidubo, swala hili wewe umelifahamu muda mrefu kabla hata hujamtuma marehemu Mchopa amfuatilie mwanamke anayefanana kabisa na marehemu mama yake na Tina, na ukae ukijua kwamba hatukukaa kimya juu ya hili. Tulimuita Inspector Tina tukamuuliza juu ya mtu huyo ambaye kila mara huwa anamkimbia Tina, ambaye sisi tunahisi kwamba ni mama yake, alizungumza vile staff officer kwa sauti ya kusuta, na hapo Kidubo alitazama chini tu. Staff officer, hebu malizeni hayo, kuna askari wadogo watasoma picha mbaya kwenu hapa, RPC aliingilia kati. Lakini bwana RPC, inabidi tukae na RCO Kidubo atueleze vizuri, maana anaonekana kabisa kwamba anajua mengi na anatuficha tu, alizungumza vile Haule ambaye alikuwa anafuatilia tu vizuri maongezi yale. Hapo ndipo wote walikubaliana kwa kichwa, huku Kidubo mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda kasi kweli kweli, kwa kuhisi kwamba kifua kilikuwa kinajaa hewa na huku kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka kwenye paji la uso wake chini ya kidevu. Okay, sawa bwana Jensen, nadhani hapa sasa kwako pako salama, Hakuna dalili yoyote ya uwepo wa adui kwako. Lakini vipi kuhusu mimi pamoja na rafiki zangu, pia tunaweza kuingia ndani ya nyumba yako kusudi kushangaa kidogo? Aliuliza vile bwana Haule kwa sauti iliyokuwa imejaa utani huku akiwa anamtazama Jensen. Hakuna shida afande, mnaweza kuingia tu, alizungumza vile Jensen ambaye sasa alikuwa anaonekana kutulia kidogo kwa maana ya kuondokewa na uoga. Hapo bwana Haule pamoja na wenzake, yani akina staff officer pamoja na RPC walitazamana na kisha walipeana ishara ya kwamba waende kuingia ndani. Kisha walianza hatua kuelekea kwenye lile tela la gari ambalo Jensen alikuwa amelifanya kama nyumba, na Kidubo alikuwa anawatazama kwa jicho la hasira tu. Lakini walipokaribia mlangoni, Haule aliyekuwa mbele akasita kidogo kuendelea na safari. Alisimama na wenzake pia walisimama, na kisha akamwona Haule akiwa anageuka na kumtazama Jensen. Vipi Jensen, unauzaje kuacha wageni wanaingia ndani bila wewe mwenyewe kuwepo? Aliuliza pale bwana Haule huku akiwa anaingiza kiutani kidogo. Au kwa sababu Tina yuko nje? Hapo wote walishika kidogo, ikiwa ni pamoja na wale askari waliokuwepo eneo hilo. Tina naye alishika kidogo huku akiwa anatazama chini kwa aibu tu. Kumbe wanahisi mimi na Jensen ni wapenzi, alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anamshika Jensen na kumsukumia kule walikokuwepo akina Haule, na kama vile karatasi Jensen akasukumika na kusogea kule walikokuwepo akina Haule, lakini ni kama vile alisimama na kisha kugeuka. Macho yake alimtazama Tina kwa huruma kweli kweli, kama vile alikuwa anamuomba waende wote kule ndani. Hapo Tina akasogea pale ambapo alikuwepo Jensen pamoja na wale makamanda watatu, na wakati huo yule kiongozi wa QRWAT akamwamrisha mmoja kati ya vijana wake ambaye hakuwa polisi wa kikundi chake aende kule kuwasindikiza wale makamanda. Mapacha watatu, Inspector Tina pamoja na Jensen pamoja na yule askari mle ndani, walitumia dakika moja tu wakishuhudia makazi safi yenye kila kitu ambacho binadamu Hasa kijana wa kisasa kama Jensen alikuwa anahitaji kuwa nacho kwenye nyumba ama chumba. Hongera sana kijana, kumbe kazi yako inakupatia kipato kikubwa sana kiasi cha kuweza kujijenga kimaisha namna hii na kuweza kumlipia baba mkwe wako pesa za matibabu. Alizungumza vile Haule huku akiwa anaongoza kutoka mle ndani. Wengine wote walishika kidogo pamoja na kina Jensen pamoja na Tina. Muda wote Kidubu alikuwa anawatazama tu akina Haule kwa macho ambayo tafsiri yake ilikuwa ni mbaya sana kwa kina Haule pamoja na kina Tina. Lakini bwana RPC inabidi tukae na RCO Kidubu kusudi atueleze vizuri, maana inaonekana kwamba anajua mengi sana ambayo anatuficha. Maneno hayo ya Haule yalikuwa yanajirudia mara kwa mara kichwani kwa Kidubu na kuzidi kumchukiza na kumchanganya zaidi, maana kile ambacho alikuwa amesema kilikuwa na ukweli kabisa ndani yake. Wajinga sana hawa, nisipowadhibiti wapuuzi hawa watanisababisha matatizo kabisa, aliwaza vile Kidubu akiwa anawatazama kina Haule waliokuwa wanatoka kwenye kile kibanda huku akiwa anacheka tu. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ukiwa ni msimu wa 3. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.